Naitwa Emmanuel Makene, ni wakili wa kujitegemea na nilikuwa nawakilisha watuhumiwa kwenye kesi namba 92, kesi ya jinai namba 92 ya mwaka 2018, ambao kesi hiyo ilikuwa inahusu matumizi mabaya ya madaraka. Walikuwa wameshtakiwa wateja wetu ambao ni mkurugenzi wa TPDC pamoja na wajumbe wa management wengine wanne, jumla walikuwa watano. Na kesi ile kwa kweli kulikuwa hakuna matumizi mabaya ya madaraka kwa sababu utetezi wetu tuliokuwa nao ulikuwa unaonyesha hakuna kabisa matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu huo mradi ulileta faida kwa serikali na bado unaleta faida. Ni mradi wa utafiti wa mafuta na mnavyojua kazi ya TPDC ni kutafiti mafuta, kwa hiyo ulifanyika vizuri.
Na washtakiwa walikuwa wangapi?
Washtakiwa walikuwa watano na wote wameachiwa.
Na labda sababu za mahakama kuachia ni nini hasa?
Serikali yenyewe baada ya kuendelea na kesi hiyo kwa muda mrefu imeona ifutilie mbali, na serikali wenyewe wamesema hawana interest tena na hiyo kesi. Kwa hiyo baada ya wao wenyewe kuchunguza kule ndani na kukuta kwamba hawakutumia vibaya madaraka, ndio maana waliachiwa. Na tayari hata hivyo kuanzia Julai tarehe 22 Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mamlaka ya uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa TPDC alikwisha mrudisha kazini.
Ilikuwa mbele ya hakimu nani?
Ilikuwa mbele ya hakimu in charge wa Kisutu Mheshimiwa Mwina.
Na labda ilishaanza kusikilizwa kwa maana
Ilishaanza kusikilizwa, tulishaanza kusikiliza tayari mashahidi.
mlikuwa mashahidi
Tulishasikiliza shahidi wa kwanza upande wa serikali ambaye shahidi yule vile vile alisaidia kuonyesha kwamba serikali haina kesi kabisa.
ukiwa kama wakili sasa, kwa hatua hii wewe unaizungumzia?
Hatua hii ni haki imetendeka, ingawa imechelewa kutendeka, lakini haki imetendeka, watuhumiwa wamepata haki yao.
Na walikuwa mahabusu ama walikuwa?
Walikuwa nje kwa dhamana.